Concourse cha mwanzo kilikuwa ni hiki, lakini hapa pia kuna restaurant pia na kuna
Kumbuka kwamba hawa ni VIP, eh? Amelipa first class ticket na tiketi yake inaketa ile first class mpaka services ndani ya uwanja. Ndio maana akishuka anapandishiwa huku. Kwa wale wanaokumbuka Dreamliner ya kwanza ilipotua hapa, watu 250 inbound, watu 250 outbound. Palikuwa hapatoshi pale, palikuwa hapatoshi pale, yaani pako crammed na hamna vyoo, hamna services zingine zozote. There is nothing ambayo abiria anachukia kama anapokuwa anasubiri ndege anakosa cha kufanya. Siku hizi at least mtu anaweza kukaa akaangalia WhatsApp, angalia message zake, I love you, I love you, I don't want you anymore, sijui nini. Sio mbaya, anaburudika na simu yake, and that's what the world does these days. Tunataka tuiuze Mwanza now, sio tuiuze Mwanza baada ya miaka 2. Kwa nini? Kwa sababu products zetu za kuiuza Mwanza ziko tayari now. Products zetu ni nini? Serengeti, Burigi Chato, Saanane, Rock City, The Rock, you know, everything that is beautiful about. Sasa ukianza kufikiria kuiuza sasa on a tourism side, that's the product. Sawa? The product is ready to sell now. Yani si tukipata ndege nasema inakuja na abiria 200 ambao wanataka kuingilia Serengeti Ndabaka kwa kupitia Mwanza, we can send them to Serengeti now. Issue wanatua wapi? Sasa ndio maana nikakwambia runway, kila kitu kiko tayari hapa bado. Sasa tufikirie kumaliza hapa kwa ajili ya mtu ambaye akija akisema nataka kushusha abiria mwezi wa tisa, mwezi wa 12 winter, kule Ulaya baridi kali, ni walete abiria hapa waje kupumzika Serengeti. What do we do? Are we going to be ready? Practically we can be ready, lakini ndio tuseme, unajua wenzetu wale wanaangalia abiria wao, wanaangalia vitu vidogo vidogo sana, vitu vidogo sana. Na kama kuna mtu kati yetu hapa, kwa mfano airport simple kama Dubai. Dubai kila kona nne zina choo. Kweli si kweli? Yaani Dubai huwezi kupata shida kusema tumbo ukaanza kufukuzana. Strategically located.
Maboresho hayo kuliweza kuibuka changamoto mbalimbali kutokana na taarifa ya tathmini iliyofanyika katika jengo hili. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni changamoto ya matumizi ya sheria na taratibu za fedha na sheria na kanuni za manunuzi kwa baadhi ya maeneo kama ilivyobainishwa. Kufanyika malipo pasipo kufanyiwa ukaguzi wa awali pre-auditing, kulipwa kwa wazabuni zaidi ya madai yaliyostahili.
Kuonekana na kutokuwasilishwa kwa ajili ya ukaguzi. Missing payment voucher. Baadhi ya vifaa kutojulikana matumizi yake. Changamoto ya mshauri elekezi kulipwa jumla shilingi milioni 165 kwa ajili ya usanifu na michoro pasipo kuwepo mkataba. Changamoto ya makabrasha ya zabuni ya ufungaji vioo, structural glazing. Zabuni ya ufungaji wa mifumo ya jengo services na zabuni ya ufungaji wa vyuma steel structure kutoidhinishwa na bodi ya uzabuni. Bodi ya zabuni ya wapi? Ya halmashauri ya mkoa ya nani? Ya? Sasa hawa walipataje hizi bila bodi ya zabuni kusaini? Changamoto ya gharama za mikataba ya wakandarasi na mafundi kuwa kubwa ikilinganishwa na kazi iliyofanyika. Changamoto ya baadhi ya mikataba ya wakandarasi kuwa na mapungufu yaliyosababisha malipo ya hela nyingi kufanyika kabla ya kazi kutekelezwa.
Wa kiwanja cha ndege naivunja yote. Naenda kukaa chini nione CV zenu wote, kwa sababu si ufujaji wa pesa ya umma is one thing, lakini kutupa kitu kibovu is another. Yaani umechukua hela yetu kwa namna unavyojua wewe, okay, Mungu ndo amejalia, tulikuwa tumesinzia, lakini baada ya hapo umetupa kitu kibovu, alafu unaniambia Terminal 5 Hezron iko hivi. We, kitakachofungua Mwanza kama mkoa ni mambo mengi, lakini kwanza ni biashara kimataifa, international business. Yani Mwanza onekane kuwa mji wa si, na ukiwa na ndege inatua moja kwa moja ama kutoka China ama kutoka India ama kutoka somewhere, I don't know, lakini inatua ndege ina abiria 300, inatua inapakua wote hapa. Okay, watu wengine wanasema bwana hapa karibu, kwa hiyo wataunganisha hapa kwenda Kigali, wataunganisha kwenda Bujumbura labda. Kuna watu wengine watakuwa wametafuta connection zao, wataunganisha hapa kwenda Entebbe. Kuna watu wengine watakuja hapa warudi nani? Warudi Nairobi. Mbona sisi huwa tunakwendaga Nairobi, unatoka labda Maputo au South Africa, unapita airspace ya Tanzania, unakwenda kutoa Nairobi alafu unarudi tena Tanzania. Kwa hiyo Mwanza ikiwa ni destination ya cheap travel, affordable travel, kuna watu watatumia kuja Mwanza kwa ajili ya kwenda kwenye destination zingine.